Kazi inayoendelea ni kujenga hiyo chemba kwa ajili ya outlet na overflow, lakini kulingana na gharama ya mradi ni bilioni 1.6, lakini unatekelezwa na watu mbalimbali. Kuna bomba ambayo tuliingia mkataba na kiwanda Plasco, mkataba wa milioni 800, lakini tuliingia mkataba na mtu wa kufunga sola na pampu wa milioni 200, lakini pia tukaingia mkataba na fundi ambao mkandarasi kwa ajili ya kulaza bomba na kujenga structure wa milioni 600, ambao mkataba wake ulikuwa uishe toka mwaka jana kwa awamu ya kwanza mwezi wa 9, akaomba kuongezewa muda mpaka mwezi wa 12 kutokana na changamoto, baadaye akaomba kuongeza muda mpaka mwezi wa pili. Nakumbuka hata kipindi kile mlivyokuja mkatoa maelekezo, ikiwezekana kutokana na mkandarasi anavyosuasua mradi mkataba uvunjwe, apatikane mkandarasi mwingine. Lakini bahati mbaya ilipofika mwezi wa pili, mkandarasi akawa amesha raise certificate ya milioni 140 ya kuomba kulipwa. Sasa na sisi kipindi kile, kwa sababu hizi hela zinakuja kidogo kidogo kwenye utekelezaji. Sasa wakati ameleta ile tumlipe na tuweze kufuata maelekezo mengine mliokuwa mmetuambia, lakini hela tukakosa. Sasa kumterminate nayo pale inakuwa ngumu kulingana na mkataba, kwa sababu sheria inasema mkandarasi akisha raise certificate ndani ya siku 28 inatakiwa umeshamlipa fedha, vinginevyo inabidi umlipe interest. Kwa hiyo pale ndio ikatuia vigumu kuweza kuchukua hatua, kwa sababu mkandarasi anatudai. Kwa manager mkoa akabidi achukue busara kuwa tuendelee kuvumilia mpaka tutakapoletewa hela. Hela tukaja kuletewa mwezi wa 6. Kwa mkandarasi kaja kumlipa tarehe 28 mwezi wa 6. Na kweli kwa kipindi chote kama hizi certificate ilikuwa haendelei na kazi yoyote kwa sababu alikuwa anatudai. Lakini baada ya kumlipa ndo mkandarasi akawa amerudi site, lakini nguvu kubwa aliwekeza katika ujenzi wa sample ninavyo tutapita pale mkende mkapaone. Lakini ile pamoja na kuanza kuijenga imedondoka mara tatu. Lakini kwa taarifa ya leo ameshapadhibiti na ameanza kujenga kitako. Kwa hiyo nikuhakikishie, pamoja hiki kitako akaanza kujenga, inabidi ndani ya wiki ijayo nimwandikie mkandarasi wa kufunga pampu, kwa sababu pampu, solar, structure zote ziko ofisini. Kwa hiyo ni sisi tu kumwandikia barua arudi kwa ajili ya kuja kufunga structure, na kama kamisha ile sample ile maji yakaanza kuingia mle, tuanze kusukuma maji kwa ajili ya kuja hapa kwenye tenki la maji Titye. Magati yote alishajenga 27, lakini mabomba yote alishalaza, imebakia tu kuunganisha tu kwenye vituo, lakini bomba zote zimelazwa. Kwa hiyo hapa kazi kubwa ni ya sample ile. Na sample ile akishatukamilishia, tumuite mtu wa solar na pampu aje atuunganishie pale. Kwa hiyo kwa hali ya mradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio iko hivyo, na mradi kweli unasikitisha kwa sababu uko nyuma na mategemeo yetu yalikuwa hivyo. Hata sisi wenyewe kama ofisi yaani hautupi picha nzuri, kwa sababu malengo yalivyokuwa ni tofauti na sasa hivi ya utekelezaji. Lakini nikuhakikishie fika pale kwenye sample, hatua iliyofikia tu kama ashajenga ile kitako, kwa sababu ukuta ni wa kumimina na zege, ambao ule ukuta kumimina maana yake ni siku moja tu na kwa amemaliza. Karibu.
Na mimi nilikuwa namuona ndio engineer.
Ndio.
Nilikuwa namuona akishughulika na kulaza mabomba. Kwa hiyo ile shughuli tayari imekamilika ya kulaza mabomba kwa maeneo yote.
Imekamilika.
Imekamilika tayari.
Bado kipande kidogo tu cha mawe kule mbuga wako wanaendelea kumalizia.
Na mpaka leo wapo wanafanya.
Leo hawapo, tumewapeleka hivi
Nimewapeleka hivi wapi?
kwenye chanzo.
Kwa wapo kwenye chanzo.
Ndio.
Kwa kweli nilikuwa Edward, nilikuwa nawaona kweli wanalaza mabomba, wanachimba.
Ndio.
Tena anaweka wengi wananchi, wanawake. Nimefurahi sana wanawake wanafanya ile kazi ya mfereji sana kuliko hata wanaume. Wanaume unakuta ni wachache, lakini wanawake wapo wanachimba. Na kule kwenye maeneo yetu kuna mawe mawe, lakini walikuwa wanajitahidi kuchimba. Na ikifika jioni huyu jamaa yuko na wengine anawapa wao kibarua, wanalaza, sijui kunakuwa kibarua kingine, wanalaza na kufukia kila wanapopita, kwa sababu kuna wakati anakuwa amekata barabara, wanalaza na kufukia
Ndio.
Mkandarasi kama mkandarasi
Umemlipa milioni
169.
katika milioni 600.
Sababu mwanzoni alilezi certificate ya milioni 100 kama na 20. Sababu tulikuwa tumempa advance milioni 100, sababu tulipoona anaanza kusuasua, tunaona utaingia naye kwenye matatizo. Kwa hiyo kwenye yale malipo ya mwanzo yote tukabidi tutoe hela tuliyomkopesha advance payment ya milioni 100. Kwa hiyo tukamlipa milioni 20. Kwa hiyo malipo ya juzi ndo akalezi milioni 143.
Ujua tuliomlipa kama mkandarasi kwa kazi zake zote milioni 169. Ndio.
Je,
Na kwa maana hiyo huyu mkandarasi yuko asilimia ngapi?
Kwa sasa hivi naweza kusema iko 70% utekelezaji, kwa sababu kazi kubwa ni ulazaji wa bomba, ya pili ujenzi wa tenki.
Kwa hapa shida bado iko kwetu kwenye upatikanaji wa fedha.
Hatudai hela yoyote. Tulivyomlipa ile mwezi wa 7 hatudai hela yoyote. Kwa sasa hivi anatakiwa akilezi maombi ya kazi alizotekeleza ndio tutaangalia hapo, lakini na hizi na hela tutakuwa tumeshapata.
mimi nauliza process sasa kutoka kutoa maji kwenye chanzo nako kumekwisha, mabomba yamekwisha lazwa mpaka hapa,
Ndio. Bomba zimeshalazwa hapa. Hapa tukienda hapa
na kule kumekwisha jengwa huko kwenye
ndio hiyo alikuwa anahangaika na sample ile tenki la chini.
okay. Aha.
Palikuwa panabomokea sana pale. Imebomokea mara tatu.
So,
Kwa ile mara ya mwisho tuliwasiliana na manager mkoa na yeye akampa maelekezo namna gani ya kufanya. Kwa sababu mara ya kwanza tulipokuja tulimuelekeza ile eneo ni cotton soil inabomokea. Kwa hiyo tukamwambia azuie ule udongo kwa kutumia malini au plate sheet.
okay.
Lakini alichokifanya akaenda akachomeka mirunda peke yake na kuchimba. Akasema sasa kwa sababu kule chini kuna chemchemu na ile chemchemu inakuja na inakula udongo wa chini, maana yake huku juu chini patalika afu patashuka. Kwa nikamwambia kwa sababu tu maelekezo tuliokuwa tumeelekezwa na manager mkoa, sababu alifika site kutekeleza, arudi tena site. Lakini nasikia sasa hivi amefunga zile plate hizo marine board na alifanikiwa. Kwa kuna miti mingi sana. Riba sola ziko kama mita 100 au 150. Zilikuwa zinashika.
Kwa hiyo hapo kuna mto karibu,
Kuna chemchemu. Iko hapo tu.
mtayatoa kwa chini.
Hebu tuione.
Tukaione.
Mzee Igima, mambo yanaenda.
Na sasa nimeamua nife na
Maji kwa asilimia kubwa yanatoka kwenye ile pale. Lakini pia kuna chemchemu nyingine hii hapa, na yenyewe ina maji mengi sana.
Hapa.
Hapo kashimo hapo. Unaona ushirika wake.
Koya na
Wengine wanasikitishwa na kazi. Hivi ungeweza kuongea machache lini unatarajia ili, kwa sababu mimi leo hii nataka niwasiliane na mtu wa sola.
Huyo ungemwita.
Ikiwezekana wiki ijayo aanze kuja kufunga sola.
Kwa sababu ukiona tumeshatoka huko, unaweza hata wewe za injinia ukapata picha kwamba hapa sasa hakuna cha kutuzuia. Chini tumeshatoka. Kwa sola angeanza kujenga mapema. Kwa sababu tunajua sisi ndani ya siku 4-5 imeshakamilika hii.
Ndio. Ili
Na hiyo bomba manake tunaweza kuiconnect. Isipokuwa tunasubiri nini? Kufunika. Kwa hiyo mtu wa sola ili asitucheleweshe angeanza na yeye kujenga. Madam tumeshapata uhakika kwamba hatuhami sasa. Sasa shida ilikuwa unaona tumehama mara ngapi? Kuchimba hapa ni hizo ngazi ngazi unazoona ni kuhamahama.
Kwa mlianza hapa.
Tunatafuta hapa linabomoa, tunasogea tena linabomoa. Lakini hatimaye ukiona tumefika hapa tunaenda.
sawa.
Kwa hiyo mna uhakika kabla ya mvua.
Mvua hapa tunahesabu ndani ya hiyo wiki inayokuja.
Sawa. Bwana ni mzao wa Kasulu, kwa inabidi apambane. Tunapoona umepata kazi halafu ni nyumbani, tunategemea. Si mnamfahamu huyu wa Nyumbibu huyu?
Siwezi
Wako.
Kwa hiyo
Higima huyu. Sawa.
wale Higima family, white and black.
Ili jambo nalo likamilike. Mradi una muda mrefu.
Sawa.
Mradi una muda mrefu.
Hapa nilikuwa tayari pia mwenyekiti, wakati tunakuja hapa nilikuwa nawasiliana na huyu jamaa wa sola.
Kama tumeshajenga kitako.
Uzuri kumbe na yeye alikuwa yupo Kasulu, lazima aende Kigoma. Kwa hiyo lazima ngoja afike Kigoma tuwasiliane naye. Tutakupa majibu baadaye.
Aje aanze kufunga.
aje anze kufunga ise. Yaani hiyo ni serious kabisa, tufungie.
Sawa.
Tunachomeka tu hapo.